Mheshimiwa Askofu Josephat Mathias Gwajima, mbunge wa Kawe, sasa ulize swali lake.
Sasa swali langu namba 136 lijibiwe na serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Mheshimiwa Dr. Godwin Mollel, majibu.
Mheshimiwa Spika, serikali wakati wote inafuatilia tiba zote bora kabisa duniani na zinazotumia teknolojia bora na mpya ikiwemo tiba hii ya Crispr-Cas9 technology. Mheshimiwa Spika, Crispr-Cas9 technology ni teknolojia ambayo toka ianze kutumika kwa binadamu ni chini ya miaka 2 sasa. Aidha, wakati wa ziara ya Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan nchini Marekani mwaka 2022 alifuatilia tiba hii. Na mwaka 2024 wakati wa mkutano wa Umoja wa Mataifa, Mheshimiwa Rais wetu aliwakilishwa na Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na suala hili lilikuwa moja ya ajenda iliyojadiliwa kwenye mikutano ya Waziri Mkuu na taasisi za tiba na teknolojia za Kimarekani. Pia wagonjwa waliotibiwa na teknolojia hiyo walishiriki katika vikao hivyo. Mheshimiwa Spika, mara tu teknolojia hii ya Crispr-Cas9 technology itapoanza kutumika rasmi duniani kote kama tiba, sisi tutakuwa miongoni mwa nchi za kwanza kupokea, kwani toka mwaka 2022 tumeanza kufanya matayarisho ya wataalamu na teknolojia. Mheshimiwa Spika, kwa sasa nchini kwetu tiba hii tunatoa kwa kufanya upandikizaji wa uloto na huduma hii ambayo inafanyika katika ya hospitali ya Benjamin Mkapa. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Josephat Gwajima, swali la nyongeza.
Pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, ninaomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa gene editing by Crispr-Cas9 technology ni matibabu ambayo yanahusu kuedit jini ya mtu, kwa maana kwamba mtu anaingia kutibiwa alafu anaiedit jini ya mtu kuingia kwenye DNA. Je, pamoja na kwamba umeanza matayarisho, unatuhakikishiaje kwamba mtu haingii kwenye matibabu halafu akaeditiwa vitu vingine ambavyo ni utu wa mtu, matokeo yake procedure ikatoka na mtu wa pili badala ya mtu aliyeingia? Swali la pili, serikali inajiandaaje kuleta mswada bungeni ili kuwe na sheria maalum zinazoongoza watu wanaoingia kwenye kufanyiwa gene editing ili kuzuia mtu asieditiwe rangi ya macho, rangi ya nywele, rangi ya ngozi na IQ ya mtu na utu wa mtu?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze Baba Askofu Gwajima kwa sababu wakati wote yanapotokea mambo mapya na magumu duniani na ya tiba amekuwa akiwa anapaza sauti kutufikirisha zaidi. Na nimhakikishie hata kipindi cha corona ulitoa mawazo mazuri sana yaliyotufikirisha, lakini niwaambie kwamba tunaye jemedari rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anaipenda Tanzania, na ndio maana unaona hata wakati wa corona alikuja akakubali chanjo wakati mwafaka, na sasa Watanzania wako salama na baada hiyo chanjo kufanyika. Lakini mmeona juzi dunia imetoka, dunia imekuja Tanzania, amepewa nishani ya namna ambayo ni ya kwanza kwa rais wa Afrika kupewa. Alipewa Dr. Samia Suluhu Hassan, na haijatokea bahati mbaya, imetokea kwa sababu ya uwezo wake wa kutafakari masuala ya afya na kuweka kanuni ambayo imeleta solution ambayo nchi nyingi za Afrika zimeshindwa, na ndio maana dunia ilikuja Tanzania. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa Gwajima, kwa jemedari tuliye naye una hakika tuko salama, na ndio maana toka 2022 yeye mwenyewe amekutana na hao wanaofanya tiba hii na kujadiliana na kuianza kuiweka Tanzania kwenye role kwa ajili ya usalama na mambo mengine. Swali la pili, ni kweli kwamba kuna mambo yanaweza yakatokea. Kwa mfano wakati wanaanza kufanya experiment za hili swala, Katika nchi moja nne kubwa duniani, mmoja mtaalamu wa nchi hizo alitoka Marekani kwenye maabara zinazofanya hii, akaenda akakutana na mama ambayo wazazi wenye HIV. Walipokutana wale wazazi, mbegu ya baba na mama ilivyokutanishwa, basi ilivyokutana akaingia kwenye kizazi cha mama, akachukua ile mbegu ya mama iliyorutubishwa na mbegu ya baba, akaenda maabara, alafu akaedit, akatoa lile eneo la jini linalotoa kile kisehemu kinachosababisha mtu aweze kushika ukimwi. Alivyotoa akarudisha kwenye tumbo la mama. Mwisho wa siku wakazaliwa watoto wawili ambao hawawezi kupata ukimwi. Hata ukiwaweka ndoo nzima ya damu yenye ukimwi hawezi kupata. Lakini mtu huyo mwanasayansi huyo kwenye nchi yake alikamatwa. Inawezekana alikamatwa kwa kufungwa kweli au kwa ajili ya nchi hiyo kuendelea kujifunza hiyo teknolojia zaidi kwa ajili ya kufanya biashara baadaye. Lakini nikuambie ni kweli kwamba ni lazima tutunge sheria za kuhakikisha tunawalinda wahuni wasifanye chochote kwa kutumia hii teknolojia. Kwa hiyo imeshaonekana dunia kuna umuhimu wa kanuni na mambo mengi, lakini hii inahusu gene editing. Ukiedit maana yake unasababisha mtu anabeba mwilini kwako na ataambukiza kwa watoto wake, na watoto wake watakuja kuoa watoto wako. Kwa hiyo hakuna atakayekuwa salama. Kwa hiyo yeyote atakayecheza hata na yeye atapata matatizo.
Waheshimiwa wabunge, nilishindwa kumkatisha kwa sababu majibu ni ya kitaalamu sana. Kwa hiyo nikaona amalize kwanza ya kitaalamu.